Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usikae huyu mtu wa kujificha,
So don't be hiding in here.
na njia unayoendea haipendezi Mungu.
And the ways that you're partaking in is not pleasing God.
Miguu yako huendei kwa hatua zake Mungu.
Your steps, you don't go in the steps of God.
Utaona tunaomba Mungu hasikii,
You'll see we pray and God doesn't hear.
maana umeendea njia ambayo haipendezi Mungu.
Because you've gone to ways that doesn't please God.
Hatua zako hazikupendeza Mungu.
Your steps, they were not pleasing God.
Miguu yako ilikengeuka huku kanyaga Mungu anakotaka.
Your feet declined and didn't step where God wanted.
Sasa ili upone hapa ni haya yote uyatoe hesabu sasa.
For you to be healed here, you have to be accountable for all this.
Na pepo atakusimamia ni aibu.
And the devil will tell you it's a shame.
Mtu kama wewe, ofisa kama wewe, tena useme nilienda msitu ule na kichaka kile.
Someone like you, an officer like you, and you said you go to that bush and that bush.
Maana pepo akifanyisha mtu dhambi, anachomtia sasa ni aibu sasa.
Because when the devil shows you the sin, then he puts shame into you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri kweli hajui njia uliyoiendea, lakini Mungu anaijua.
The preacher doesn't know the ways you went into, but God knows it.
Anasema ungameni.
He says, confess.
Hapo hapo ndio shetani husimamia watu aibu.
So the devil comes in and gives you shame.
Aibu.
Shame.
Ndio baba missionary akafunuliwa.
So the father missionary had a revelation.
Hata kama una magonjwa sugu namna gani, yameshinda wataalamu,
No matter what callous diseases you've got, the experts can't do anything on it, and all physicians are unable.
yameshinda waganga, lakini ukatengeneza njia ulizoziendea zisizopendeza Mungu, na kwa kinywa chako useme kweli kama Biblia inavyosema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
But if you amend the ways that you went into that don't please God, and by your mouth you say it, as the Bible says, confess your faults one to another and pray for one another, you'll be healed.
Usione aibu.
You shouldn't be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme kweli ya njia zako ulizoziendea.
You say the truth on the ways that you went into, and the preacher doesn't know, your mother doesn't know, the bishop doesn't know, but the Lord knows it.
Mhubiri hajui, mama hajui, bishop hajui, lakini Bwana anajua. Tufiche sisi, lakini huwezi ficha Mungu.
You cover from us, but not from God.
Mawazo yako Mungu anayajua.
God knows your thoughts.
Uliyokusudia kuyafanya Mungu anayajua.
Whatever you are determined to do, God knows it.
Tulipewa njia ya kusafishika,
We were given the way to be cleansed.
iliandikwa hapa hapa.
It was written right here.
Ukisoma Mithali 28:13
When you read Proverbs 23,
anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
he says, whoever covers his sin will not succeed. But one who confesses and forsakes will get the mercies.